Jamani, mpaka tulipofika, mpaka simu tulizonazo pia zinaweza kutusaidia kuwaweka wasomi wazuri. Kama hukupata bahati ya kusomeshwa Suratul Fatiha na shekhe akakukosoa, umeridhika mwenyewe kuwa imeandikwa kwa herufi za Kilatini ukaishika Suratul Fatiha hivyo. Suratul Fatiha ulioishika Kilatini, dhadi huipati sawasawa bila ya kumsikiliza shekhe kukusomesha. Ghaini yenyewe hutoipata vizuri bila ya kumsikiliza shekhe kukusomesha. Kwa bahati hukwenda madrasa, basi hata kuirekodi ile sauti ya msomaji kwa vizuri, ukairudia rudia mpaka ukaipatia, unaridhika kusema gairi lmagdubi hivi hivi. Gairi lmagdubi ndio nini sasa? Ikiwa ni mtu alikuwa hawezi kutamka, amefundishwa mpaka imeshindikana, ana udhuru. Lakini kama hujapata udhuru huo, we unaweza kutamka. Kama tungefanyiana mtihani hapa Suratul Fatiha, na hakuna swala bila ya Suratul Fatiha. Kwa nini tumeridhika sana hivi? Nyingine tumefundishwa katika viungo vya kusujudu ni viungo saba. Cha kwanza kabisa ni uso. Imefika wakati vijana leo kwa fashion tu kuvaa kofia mpaka ifike hapa au kupiga vilemba mpaka vifike hapa. Hii ikoje jamani? Hebu tuangalie tuwe vizuri. Sina maana jamani na kufukuzeni msikitini, na maana tujihakiki, tufanye vizuri. Uwezekano wa kufanya vizuri upo. Vaa uso wako wakati wa kusujudu uguse chini, piga kilemba uso wako uguse chini, uguse chini. Itokee kuna udhuru fulani ni wa kwako maalum, kesi nyingine, lakini kama hakuna, hebu tuwe makini jamani, hizi swala tuzifanyie vizuri, tusiwe tunakwenda tu tunaigaiga tu, hapana. Tufanye ilivyo sahihi ili tuwe nembo ya Uislamu ya swala inaonekana na ikatufae mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.